أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tena tuko ufuoni mwa pwani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa leo tuko katika darsa ya 27 katika mfululizo wa darsa zetu, na ikiwa twaendelea kutafuta majibu ya suala la kimsingi tuliloliuliza katika nukta hii, vipi tutaboresha uwezo wetu wa kufikiri na nguvu zetu za kutumia akili. Na tukatembea, tumesimama kwenye kuzieleza pingu ambazo ndizo zinaomsababisha mwanadamu kuzorota kifikra na kusababisha akili yake kutotumika ipasavyo. Na tukaeleza kwamba hizi pingu ziko aina tatu. Kuna pingu za kifikra, kuna na pingu za kinafsi, kuna na pingu za kijamii. Na tukaanza kuelezea jana pingu za kifikra na mpaka kufikia kwamba tumebakisha suala la kimsingi ilikuwa tumeliuliza jana, tukasema tutalijibu kumaliza leo na kutaja baadhi ya mifano. Nalo ni lile suala lililouliza kwamba hizi fikra au hizi pingu za kifikra chanzo chake ni nini, ambao Sheikh tunamfuata katika fikra hizi. Nikiwasomea ibara yake asema, wa idha saalna, na pindi tunapouliza, ma huwa manshau au wa idha saalna kaifa nashaat hadhihi al-afkaru al-khati'a fi ajwa'i mujtama'ina, ilikuwaje kukajitokeza fikra hizi za makosa ambazo zikabadilika kuwa ni pingu katika akili zetu, zilianzaje katika jamii yetu? Na tukinena neno yetu twakusudia jamii ambayo imeteremshiwa Qur'ani, Na ikaletewa aya nilizozisoma tungu mzima za kuisisitiza ifikiri na itumie akili. Tunasema allati an'ama Allahu alaiha bihadi alquran au bihadi alislam wa quranihi almubin, jamii ambazo Mwenyezi Mungu amezineemesha kwa uongofu wa Kiislamu na kwa Qur'ani iliyo wazi. Kuna sababu nyingi husababisha kujitokeza fikra hizi na zikaingia kwenye akili zetu na zikabadilika zikawa ni kufuli zikatufunga. Sababu ni nyingi, lakini shekhe ametagua sababu mbili, asema jumla ya hizi sababu au ahamuha, zile ambazo ni muhimu, ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni taghyibu al-aqli wa tafkiri sahih. Hilo ni jambo la kwanza, nitakuja kulisherehe. Ndio sababu au ndio chanzo cha kupatikana hizi fikra ambazo sisi twaziita ni pingu za kutuzuia tusiweze kutembea katika maisha yetu au katika harakati zetu za kiakili. Kwanza asema ni taghyibu al-aqli wa tafkiri sahih. Pili ni saitaratul afkari tabririya. Haya maneno ni muhimu sana, nataka tuyazingatie. Sababu ya kwanza, kabla sijaja kufasiri maneno yake, nataka kuwaambia kuna kitu watu wengi wakijua na kiko wazi, hususan kwa wasomi, kwamba hakuna faragha katika maisha ya dunia, hakuna uwazi. Pahala popote ukitopajaza kinachostahiki ukapawata wazi, patajazwa kisichostahiki. Kwa sababu maisha katika ulimwengu huu hayakubali sehemu iwe wazi, yani empty, hakuna. Sawa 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 katika akili zetu au katika hisia zetu au katika matendo yetu au katika nyanja tofauti mbalimbali za kimaisha. Hii akili ya mwanadamu au hiki chombo ambacho wataalamu wakiita dhihni ni kama chombo kingine chochote, kina uwezo wa kuingia, kina nafasi ndani. Tukitojaza yanayostahiki kujazwa katika chombo kama hiki, kutaingia yasiyostahiki kuingia katika chombo hiki. Na hili ndio maana anayokusudia katika sababu ya kwanza anaposema taghyibu, tunapoiondosha akili isifanye kazi, na tunapoondosha atafkiru sahih, kufikiri kulio sahih, taghyib, yani tukapoteza dauri lake, tukaighibisha. Nini asema mbadala? Kutakuja ihlalu alkhurafati walhawa washahawati makanahuma, patakuja khurafati na hawa na shahawati za kinafsi ndio zitakuja kujaza hii nafasi ambayo imeatwa tupu, na ziingie mahala pa akili. Kisha anena walubsi thawbihima, sio tu zitakuja kujaza, zikisha kuingia pale mahala pa akili, sasa zitavaa na nguo ya akili, zitakuwa ziketizie kwenye kiti cha kutawala na hukumu kwa jina la akili. Zilipataje nafasi fikra hizi za kikhurafa kuingia katika akili zetu? Zilipataje fikra za kishahawati na kihawa kuingia katika akili zetu? Wakati ilipokuwa tumeiata wazi akili, hatukuingiza yanayopaswa kuingizwa kwenye akili, hatukuingiza mwongozo mwema wa kufikiri katika akili, na fikra zinazohitajika ziingizwe, na hakuna kitu kitabaki empty. Ukitojaza utajaziwa, simandia venye kunena. Sasa asema tatizo kubwa la kwanza lilioko katika jamii zetu ambalo limesababisha kupenyeza fikra hizi zisofaa zilobadilika zikawa pingu ni kwamba jamii yetu yaishi katika faragha fikri, yaishi katika faragha, utupu wa kupewa fikra au kutafuta fikra zinazopaswa ziingie.
katika akili yao. Yani kwa maana hatuzishughulishi akili, hatushughulishi kufikiri, kusoma, kuangalia, yani tukajaza mambo yanayostahiki, kuingiza itikadi sahihi. Ukitomuingiza Mungu sahihi anayostahiki kuingia katika akili, ataingizwa sanamu au itaingizwa nyota, ama itaingizwa mwezi, ama itaingizwa mzimu, ama itaingizwa kitu kingine chochote, kwa sababu hakuna nafasi wasi. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo Sheikh aizungumza kwamba moja iliyochangia katika jamii zetu kupenyeza fikra ambazo si sahihi zikabadilika zikawa ni pingu kwetu za tunyima sasa kutembea, ni uwazi tulouwata, na ndio utakuta pana haja mapema vijana zetu na jamii yetu tuwalishe itikadi sahihi, tuwalishe fikra sahihi kabla hakujaja kuingizwa fikra ambazo hazistahiki kuingia. Pili, sababu ya pili ambayo ni sababu pia nayo ya kimsingi sana, asema ni kutawaliwa akili zetu na fikra za kujitetea. Kwa lugha ya Kiarabu yeye ametumia neno saitaratul afkari tabririya, ni kutawali fikra za kujitetea. Nini maana fikra za kujitetea? Fikra za kujitetea zaje hivi: wakati mtu binafsi kama mtu au wakati jamii mzima kwa jumla inapozembea kuwajibika na kutekeleza majukumu yake yanayostahiki katika kila nyanja, kwa sababu mwanadamu katika hii dunia ameetwa, ana majukumu ayatekeleze. Kama mwanadamu peke yake ana majukumu yake atakayatekeleze, na kama jamii ina majukumu yatakaitekeleze. Na hii ndio maana waqifuhum innahum mas'ulun. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatuambia wasimamishe hao, wataulizwa. Wataulizwa kuhusu uliwajibika kiasi gani katika yale majukumu tuliyoyataka. Wala tusalunna yauma idhin anin naim, ni majukumu haya. Na ndio mmoja nyuma aliniuliza suala pia kuhusu hii aya, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mwenyezi Mungu atuambia wala usifuate jambo usokuwa na elimu nalo, mambo ya dhana, mambo na dhani na shuku, hata haitegemeki hiyo, bali ujue kwamba hili sikio na hili ito na hichi kifua, yani moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, hizo zote zina wajibu zatakaziwajibike na zitakwenda kuulizwa. Sasa wakati tunaposhindwa kuwajibika kuzitumia zombo zetu alizotupa Mwenyezi Mungu za maarifa, wakati tunaposhindwa kuwajibika kutekeleza nyadhifa zetu kama Waislamu katika hii jamii na majukumu yetu kama Waislamu katika hii jamii, sasa mara nyingi mwanadamu ana tabia, na hii yataka mtu awe na insaf kiasi kikubwa sana. Wakati anapofeli kwa min ajili ya kuzembea kwake kutotekeleza majukumu kama mtu na jamii pia mzima, wakati inapofeli sasa ikajiona yapokea matunda ya kufeli kwake kwa sababu ilishindwa kutekeleza majukumu yake, huja ikakimbia katika kujilaumu, ikenda ikawa yatengeneza lawama za kubandika wengine ili waliomsababishia lile alilonalo yeye ni wale wengine. Hizi tutaziita lawama au tutaziita fikra za kujitetea, ndizo anazoziita Sheikh Hassan Safar al-afkaru tabririya. Sasa jamii inapokuwa imetawaliwa na fikra hizi, na nafikiri mtaona vipi hutawaliwa wakati tunapokuwa kwenye maporomoko, Tukiangalia huku hufeli, tukiangalia huku huraruka, tukiangalia kule hupasuka, tukiangalia yu huvuya, tukiangalia tini matobwe. Sasa tumekuja kudangana, huwa twatupiana sasa zile lawama. Na katika kutupiana lawama, kila mtu hataki kujilekeza chanda, ataka kumtupia mpira mtu mwingine. Hapa ndio huja aka create zitu zinazoitwa afkarun tabriria, kama mtu au kama jamii mzima ikawa sasa yazungumza tumeonewa, tumepokonywa, tumefanywa kadhaa. Sasa hizi afkar tabriria huwa zazalishwa katika jamii wakati wa kufeli kwake na kutowajibika, zikifanywa ni kama kifiniko ama ni kama pazia ya kustiri aibu zilizoko ndani ambazo ndio sababu za kihakika zilizotufanya tufeli. Na ndio sasa utasikia kila mtu kufeli kwake amepangiwa, kuharibikiwa kwake amepangiwa, sijui kuanguka kwake kuna mtu amemfukulia shimo. Yani fikra taamuri, kila kitu umepangiwa njama, kila kitu wewe umenini. Ambapo sikatai mimi, sikatai kwamba hawezi kuja adui wa nje akatuingia isipokuwa alipata matayarisho ya ndani. Kwa hivyo makosa yako kwenye huyu aliyemtayarishia kiwanda cha adui kuyakuteza. Na ndio yeye Sheikh Hassan katika baadhi ya zitabu zake zingine nimewahi kumsoma, ana mfano autumia mzuri sana wa ule bwana alokuwa amempanda punda, na huu mfano nimewahi kuuzungumza katika baadhi za darasa zangu nyuma. Aliyekuwa amempanda punda, katika kutembea ule punda akasimama, kisa cha kikhurafa lakini kina mazingatio ndani. Akasimama ule punda akamzungukia yule aliyempanda akamuuliza, lima rakabtani wa ana makhluqun mithluka, kwa nini wewe wanipanda mimi, yani waninyanyasa hivi, na mimi ni kiumbe kama wewe, sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini wanipanda? Ule bwana alokuweko yula maungo ya ule punda akamjibu akamwambia, mimi nakupanda wewe liannaka himar, kwa sababu wewe ni punda. Yani kwa lugha nyingine, kama wanavyosema wanaosherehe Kiswahili, halabadilika sasa hivi uwe simba uangalie nitakupanda. Halabadilika sasa hivi uwe nyati uangalie kuna mtu atakukurubia. Halabadilika sasa hivi uwe chui uwe. Lakini wewe mwenyewe ulipokubali kuwa punda, ndio ulitengeneza matayarisho ya wenye kukupanda waje kukupanda. Yani madhumuni ya kisa cha kusudia hivyo. Kwa hivyo mkoloni akija, sawa mkoloni wa mambo leo wanaosema mambo sasa, ama mkoloni wa zamani, wakati anapokuja kutuingia na akatutawali na akatunyanyasa, kuna msingi kabla ya mkoloni, ni kwamba sisi tulitoa nafasi, sisi tulitayarisha ardhi, sisi tulikubali, tuko na ground ya kukoloniwa. Sasa hii ground hii ni lazima tuione na tuwe wa kweli kuilekeza chanda na tuwe wa kweli kuitibu. Lakini kwa kuwa mwanadamu mara nyingi hako tayari kujikosoa au kukosolewa, huenda akatengeneza fikra za kujitetea, akaziunda, akaziingiza kwenye akili yake fikra zile, na fikra zile zikabadilika sasa zikawa ni pingu ya kumfanya yeye hawezi tena kujikomboa, kwa sababu ni fikra za makosa na ni fikra ambazo mara nyingi si za ukweli, au ni fikra ambazo hazielezei hali halisi ya mambo vile ilivyo. Ndio anavyotuambia Sheikh Hassan sasa, wa kullu fikratin tabriria, kila fikra unayoitengeza ndugu yangu kama mtu, au tunayoitengeza sute kama jamii, fikra za lawama na za kujitetea, hiya fikratun batila, hizo ni fikra za makosa, dhatu atharin sayi, na zina athari mbaya kwa mtu na kwa jamii katika maendeleo yake, haiziwezi kumwendeleza mbele. Ndio utakuta atabaki kuwa ni mtu wa kulalamika tu, mmeonewa, mmepokonywa, mmedhulumiwa, mmefanywa kadhaa, bas haendi mbele ya hapo.
Hiyo nukta ya kwanza. Pili, asema wal afkaru tabriria, katika matatizo yake mengine. Kwanza, hizi fikra za kujitetea zikikita kwenye akili zetu zitakuwa kufuli. Kufuli yake nini? Kwamba ni fikra mbovu, haziwezi kutupa msukumo wa maendeleo. Kwa sababu gani haziwezi kutupa msukumo wa maendeleo? Kwa sababu hazireflect hali halisi, tukaweza kwenda kutatua. Hutupeka kwenye mambo ambayo hayana uhakika, tukapigana nayo, na yenye uhakika tukayakosa. Sijui mnielewa vizuri ndugu zangu. Pili, hizi al-afkaru tabriria la tastati'u an takuna khallaqa. Fikra za kujitetea siku zote na za lawama haziwezi kuwa ni fikra za ubunifu. Hazibuni hizi, haziwezi kubuni kitu chochote, wala haziwezi, atuambia Sheikh Hassan, ni dhaifu sana fikra hizi, min an takuna qadiratan ala sun'i waqi'in jadid, kutengeneza hali mpya katika maisha. Hizi ni fikra huwa zimeketi tu kwenye akili kama museum. Tatu, atuambia kila umma hupitia kipindi hiki, hauna budi. Na hii ni nadharia ya Ibn Khaldun, pia ameizungumza kwenye kitabu chake cha Muqaddima. Umma watembea kama ile akrabu ya saa inaotembea, kama inavyoanda kule juu ikashuka mpaka ikafika tini, ikarudi ikapanda mpaka ikafika. Ni karni mzima. Kuna nadharia za kihistoria sitaki kuziingiza. Kwa hivyo kila umma ulipita kipindi cha mafanikio na ulipita kipindi cha maporomoko. Hiyo ni kanuni ya Mwenyezi Mungu. Walikulli ummatin ajaluha, kila umma una ajali yake. Kuna siku utapanda, kuna na siku utaanguka, lakini utarudi tena baadaye upande. Lakini umma unaoweza kuanguka ukarudi ukapanda ni umma ambao unaokataa fikra za kujitetea na lawama, ukatafuta fikra za kihakika za kutafuta sababu zake za ndani ya mwili wake zilowafanya waanguke na vipi watainuka. Na hapa ndipo mahala pagumu sana ambapo Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, amemregeshea mwanadamu ye mwenyewe. Hakuna mawaidha, hakuna kitu chochote, ni ukae na kitu kinachoitwa dhamiri yako. Balil insanu ala nafsihi basira, Mwenyezi Mungu atuambia, bali mwanadamu yeye ajiona mwenyewe vizuri sana. Kujiona huku si kwa mato, ana dhamiri yake, ana fitra yake, akae peke yake ajiulize kihakika, mimi nimekosea wapi? Kisha Mwenyezi Mungu akaja akakwambia huku ndani yeye aweza kuwa ajua ukweli wa mambo na uhalisi wa mambo, lakini hako tayari kuyanena huku nde. Huku nde atumia fikra za kujitetea. Kwa lugha ya Qur'ani maadhira, ndio ile balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, hata kama huwatupia watu nyudhuru zake na lawama zake na kujitetea kwake, ule uniendeme, ule hanipendi, ule sijui nini, hizo zote hazikusaidii kitu. Tatizo liko ndani yetu. Ndio sitaki kutoka kwenye mada, tuko pale pale. Hatuwezi ndugu yangu kupata suluhisho kabla hatujajua sababu. Tukijidanganya kwenye sababu, twajidanganya kwenye masuluhisho. Mgonjwa anapokwenda kwa daktari, asilimia kubwa ya kutibika kwake ni ukweli wake atakaokumwelezea daktari kuhusu anavyojisikia, mbali na zipimo zinazofanya nde. Wakati mgonjwa akiwa hako tayari kujieleza uhalisi wa mambo yake anavyohisi yeye mwenyewe, na akajaribu kutupa mambo ambayo huenda yakampoteza mpaka daktari, yakampeka kwenye maradhi mengine, aweza kukupa dawa, badala ya kukutibu dawa ile ikazidi kukudhuru, ikawa imeongeza tatizo, kwa sababu wewe hukuwa mkweli katika kueleza tatizo lako. Sasa sisi wakati tukitokuwa wakweli katika kuziona nini punguani zetu na aibu zetu na kasoro zetu, tutakosa mwelekeo katika kutafuta masuluhisho. Tutakwenda kutafuta masuluhisho ya matatizo ambayo hatunayo, na masuluhisho yale badali ya kutupunguzia matatizo yaje yatuongezee matatizo. Na mifano ni mingi tukiitaka mbele ya macho yetu.
Lakini sitaki kuingia sasa mapema. Jana nilipomaliza hii mada baada ya darasa, mmoja katika wanafunzi wangu ambaye ni msomi na apenda sana kupeleleza mambo anitumia ripoti. Sikilizani uzuri hichi kifungu kimoja. Anitumia ripoti. Ripoti hii imefanywa nchi nyingi, moja ni Finland sijui, na baadhi ya nchi za Afrika. Ilifanywa na mmoja katika university kubwa ulimwenguni, na ripoti hii ilifanywa kwa ajili ya kutafutwa suluhisho la education na performance ya education. Kuna baadhi ya nchi kulikuja kuonekana kuna tatizo. Mambo ya ajabu yani, mimi ile ripoti yenyewe pia kwangu ilikuwa shock. Ripoti ilipotoka, kitu cha kwanza ambacho ripoti ile iliwanasihi wenye serikali na watawala, iliwanasihi watoe dawa za minyoo. Sikilizani uzuri sana. Ripoti katika mambo, katika zile tausiyati, zile nasia zao walozitoa kwamba mwataka mutukue hatua hii, mutukue hatua hii katika kupambana na hili tatizo. Wale katika kuwafanya research walikuja kuona kwenye ile nchi minyoo ni wengi sana, na vijana wengi wana matatizo ya minyoo, na minyoo ile watakuwa athiri kiafya mpaka imeweza kuwaathiri kiakili. Kwa hivyo wakataka serikali itenge budget kubwa ya kuhakikisha kuwapa watu wake wote kwenye nchi dawa za minyoo. Yasema ripoti kwamba mbali na kwamba matokeo ya hatua ile ya dawa za minyoo ilinyanyua mustawa wa kielimu katika zile nchi, bali si tu impact yake moja ni uchumi ulipanda wa nchi kwa nukta kadhaa kwa sababu ya kugawanywa dawa za minyoo. Angalia mambo ambayo wewe huwezi kuyafikiria. Wewe huwezi kufikiria kabisa kwamba mimi nataka kuinua uchumi wa nchi yangu ama mimi nataka kuinua performance ya education ya nchi yangu. Haiwezi kukupita kwenye taswira kwamba haya mambo yana alaka na minyoo. Na mimi nimewahi kukutana na wagonjwa kadhaa walosafirishwa hapa wakapekwa India. Wameondoka hapa wameambiwa kila aina ya maradhi. Wengine wataka mpaka kutiwa mathieta, wengine mpaka wamesingiziwa maradhi ambayo hata ni ya hatari, Mwenyezi Mungu atulinde, yasokuwa na dawa. Wamechosha, wametumia malaki ya senti katika mahospitali. Wakenda kule wamepima, ule ametundiwa dawa siku ya kwanza amepewa tena. Ule mmoja anaambia mimi ustadhi, haki ya Mungu nimemuona mtu ule alikuwa mtukuzenda kumpeka, amekuja kutoa bakuli namna ile, yani mkebe mzima yani. Apoa dawa, akimaliza kula dawa, sijui ni aliketi kwa siku 4, siku 5, ni ngapi sikumbuki. Wale madaktari ambao nenda zako kwenu. Nini ngoja kutibiwa eh? Ambaye una tatizo lako minyosha. Sasa mwenye kumwambia ni alsa, ni safura, sijui ni kensa, ni nini, kila aina ya maradhi imebandikwa nayo, na kumbe problem yake ni ndogo tu, kitu kidogo tu. Lakini kitu kidogo kwa kutokijua na kwa kutokubali kwamba ni tatizo, chaweza kukucost a lot na chaweza kukuangusha wewe ukaona kufulia mbali, watu wote wakatangaza mwini ule alikuwa ana kila aina ya maradhi, na kumbe ni masala ya minyoo tu peke yake. Hapa ndipo mahala ambapo tunataka tujilinde. Kwa hivyo fikra za kujitetea haziwezi kutusaidia. Nifunge nukta hii ya pingu za kifikra kwa kutaja baadhi ya mifano, na baadaye inshallah nikipata fursa nitakuwa nikiongeza mifano mingine. Katika fikra anazozitaja Sheikh Hassan Safar ambazo ziko katika maeneo yote, na mimi nitatagua zile ambazo ni common na huku kwetu, yale matatizo mengine ambayo zaidi ya wahusu kule Arabuni na nini tutaatana nayo. Fikra ya kwanza asema ni fikratul jabr. Hizi pingu za kifikra, katika fikra moja ambayo iko kwa Waislamu wengi hususan wa chini na wa kawaida, ni hii itikadi tulioifahamu makosa Tulioifahamu makosa. Sineni kwamba siko kwenye kuipinga itikadi yenyewe, niko kwenye ufahamu wetu katika kuifahamu ile itikadi na katika utekelezaji wetu katika kuitekeleza ile itikadi. Tulipoitukua itikadi kwa fikra kinyume, tukaitia kwenye akili yetu, imekuwa yatudhuru itikadi ile. Na ni hii ni itikadi ya majaliwa. Wewe waiona ni itikadi ndogo. Taban, kila kitu ni majaliwa. Naam, kila kitu ni majaliwa. Na hii ni maana ya alqadha wal qadar. Na hakuna apingao qadha na qadar, na hakuna apingao kwamba yote yanaojiri ulimwenguni yajiri tini ya ilmu ya Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hatuko hapo. Tatizo sisi hugawanyana kwamba huyu hukubali qadha na qadar, huyu hupinga. Watu wote hukubali qadha na qadar. Kila Muislamu anakubali qadha na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo liko kwenye ufasiri wa qadha na qadar na utekelezaji wa qadha na qadar. Pamoja na kwamba sisi twakubali kwamba kila kinachoendelea ulimwenguni chapekeshwa na Mwenyezi Mungu, lakini katika kupekeshwa kwake na Mwenyezi Mungu chapekeshwa kwa kanuni ya sababu na musabab. Ukishikwa na maradhi, aliyekupa maradhi ni Mungu, na ukitaka kuponya maradhi yale, mwenye kuponya ni Mungu bila shaka. Wa idha maridhtu fahuwa yashfini. Lakini Mwenyezi Mungu haleti shifaa isipokuwa kupitia dawa. Hiyo ndio maana ninakusudia kanunu sababu wal musabbab. Sasa utamkuta mtu kwenye masala ya kufanya kazi, kutafuta riziki, kuwajibika, ametegemea qadha na qadar. Katika udanganyifu wetu ambao si wa kweli katika hizi fikra. Utamsikia mtu kwambia taka ni bwana angalia Mungu kama ametuandikia kupata riziki tutapata, na kama hakutuandikia hatupati. Sawa baba, wewe ngoja majaliwa. Na mbona ukishikwa na maradhi uenda hospitali basi? Mbona ukiwa kichwa cha kuuma watu kwa panadoli wa meza? Au ukiwa huli dawa za kisasa utakwenda kutukua mtokotoko wa wazuka, utakwenda kutukua tapakizi, utakwenda kutukua mvumbani. Almuhimu, mbona watumia dawa? Na kwa nini hapa usibaki na maradhi yako ukangoja Mwenyezi Mungu akupoze, ikiwa wewe waamini maana ya majaliwa na qadha na qadar ni kwamba mpaka Mungu aete? Sasa hizi fikra za majaliwa, na sitaki muzitukue kimadhahabi, kuna ikhtilafu za kimadhahabi, lakini kwa mitazamo ya madhahabi mengi, namna inavyotekelezwa huku ground sio misingi ya wenyewe kwenye madhahabi. Huku ground imetukuliwa majaliwa, imebadilishwa, imekuwa ni katika afkarun tabriria, ni katika fikra za kujitetea kwamba mtu amefanya uzembe wake, hakuwajibika mpaka ameanguka kwenye shimo. Siku akianguka kwenye shimo, akikosa mwenye kumbandika sababu zile, mwisho atakwambia bwana Mungu amenijalia, kama Mungu ataka na Mungu ataka. Taratibu Sheikh, rudie hesabu zako Sheikh, ulikosa wapi wewe? Mungu hakujalii tu, na wewe unao hesabu yako. Na angalia aya za Qur'ani, fabima kasabat aidikum, aya kadha wa kadha zatuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahri, ufisadi leo umedhihiri baharini, maporomoko na ardhini, maporomoko ya kila aina, maradhi ya kila aina, zimbunga nini. Kwa nini hata? Bima kasabat aidin nas, yamesababishwa na matumo yaliyotumwa na mikono ya watu. Kwa hivyo mtu anao mchango katika kusababisha haya mambo, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye final ya maamuzi ya mwisho kufanya lile jambo, lakini wewe umo ndani. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha yaliyoko kwa watu, hawezi, si kwa maana hana kudra, yani hafanyi hivyo. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka na wao waamue kubadilika, ndio na Mwenyezi Mungu awabadilishe. Sasa katika fikra moja ambayo imepenyeza katika kila sehemu katika maisha yetu na huioni, lakini wengi katika sisi twaiishi, na ina mchango mkubwa katika kutufanyia sisi tuitengeneze, ni fikrun tabriri, ni fikra ya kujitetea na kunena Na baadhi ya watawala wa Kiislamu walikuwa wakiinoshea fikra hii na wakiipigia debe, kwa sababu lengo lao fikra hii ya watumikia wao maslaha yao. Kwa sababu watu wataketi, bwana, tumetewa mtawala dhalimu, mtawala mfisadi na nini. Mambo Mungu ametaka yawe hivyo. Kwa hivyo hakuna maandamano, hakuna harakati, hakuna mapinduzi, hakuna kitu chochote cha kujitetea, kwa sababu wewe ukitaka kujitetea utakuwa umetoka kwenye kadha na kadari ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu akishakuwa amelipitisha, wama tashauna illa an yasha Allah, mpaka atake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi nkusubiri mpaka Mungu amuondoshe atuetee mzuri, na kama Mungu hataki kutuetea mtawala mzuri, yutil mulka man yasha, na mpaka mwisho. Sasa hujazikatiwa na aya na nini, ikabuniwa itikadi, ukaiona katika nyanja za kielimu yatuathiri, katika nyanja za kiuchumi yatuathiri, katika nyanja za kimaadili yatuathiri, katika nyanja za maendeleo yetu kila aina. Ni kufuli hii imetufunga moya. Hiyo ni fikra ya kwanza. Fikra ya pili ambayo imeingizwa katika ulimwengu wa Kiislamu ama imeingia na ikapenyeza katika fikra za wengi na ikawa ni pingu, ni fikra ya kuepua baina ya dini na siasa au baina ya dini na maisha. Watu wengi waiishi ndani ya nafsi zao, hata wakati wa kunena wao huipinga pengine kimaneno, lakini kipractical watu wengi hawakubali kwamba dini yazidi kuswali na kufunga na kwenda haji. Akija kwenye mathalan baraza, akiweko kwenye mitandao, ataka kuirabi, atakaonena na Uislamu si dini ya swala tu, si dini ya saumu, si dini ya nini. Leo mfano, niwape mfano ukweli. Ikiwa Uislamu wahusiana na kila kitu katika maisha yetu, si masala ya kuswali tu na kufunga, kwa nini wakati mwenye nguo ya Kiislamu akisonga kwenye mambo haya ya kimaisha twamkataa? Na kwa kumkataa twatumia lugha nyingi. Takuta leo mathalan, lau huyu anaitwa shekhe au kiongozi wa dini atataka kuteremka, mfano leo tujalie, sitaki kuwapeka kwenye siasa mimi, leo ala tasawar shekhe amekuja ameteremka katika clubs za mipira, amekuwa yeye hutumia ule mpira ataka kuupekesha Kiislamu. Iangalie jamii komenti zake. Yeah. Vipi shekhe ule, misikiti imejaa huko, amekosa kazi ya kufanya ule. Endelea sasa mpaka mwisho, mifano tofauti mbalimbali. Akija kwenye siasa huku, bwana wewe usiye shekhe bwana. Tena wengine watakuilia na ndia za kukuheshimu, wakwambie bwana, wallahi sisi twakuheshimu wewe ustadhi bwana, kwa hivyo usije tukakukosea adabu. Kwa nini munikosea adabu? Na kwa nini siasa iwe mahala pa kukoseana adabu? Nani alokuambia siasa ni chombo cha kukoseana adabu? Siasa ni nguzo muhimu katika jamii, Sheikh. Sasa hii fikra ya kuepusha dini na dunia, dini na siasa, dini na maisha, na kuibakisha dini kwenye swala na nini, imekwenda kuwapa Waislamu fikra finyo, zimekaba akili zao, na wamekuwa katika fikra zao zile finyo, hawana upeo wa kuweza kufanya mambo. Sitaki kurefusha mifano kama nilivyowaambia ndugu zangu. Leo mathalan niwape mfano wa mambo ambayo yametukabili kwa sababu ya hili tatizo la korona lililoko ulimwenguni, au hili janga la korona lililoko ulimwenguni. Kuna watu wengi walikuwa wameazimia na wengine washalipa kwenda umra kipindi cha Shaabani, Rajabu, Shaabani na Ramadhani, na zaidi Ramadhani, na haswa hili kumi la mwisho. Kuna watu wengi walikuwa washabook kwenda haji mfungo tatu utakaokuja, kwa sababu haji huwezi kuamka asubuhi na usiku na utakwenda haji. Na kulingana na hali ni kwamba hizi zitu zimekenseliwa na haji mpaka sasa iko 50-50, na mara nyingi yaweza ikawa hakuna ikiwa hali itaendelea namna hii. Kwa hiyo watu watarudishiwa senti zao. Naam, watarudishiwa senti zao. Na wengine wakali huzengia senti za kwenda kufanyia umra. Ndugu zangu Waislamu, kuna umra ngapi ziko katika mii yetu? Kuna haji ngapi ziko katika mii yetu? Hii ndio tatizo.
Pesa zile zile, kuna mambo mingi ambayo yaweza kuwa mara nyingine thawabu zake lau utayafanya ni bora kuliko kwenda kwenye hiyo umra, hususan pengine umra yenyewe ya mustahabu, ushakwenda umra zaidi ya mara 10 pengine. Yawezekana kuna jambo wewe utalifanya, utaokoa ruhu, utajenga mtu awe ni mtu kesho, ambao thawabu zake zitakuwa ni sadaqatun jariya ila yaumil qiyama. Waweza kuasis ikawa wewe thawabu zile za shinda kwenda haji, ambao haji hiyo ambao mara nyingi wewe ndayo pengine ni ya sunna, na ushakwenda haji mara 4 mara 5. Hii ni moja katika matatizo ya kufuli za kifikra ziliyoko kwa Waislamu na mpaka donors wa Kiislamu, ambazo za wafunga akili zao kuwa finyo na kuyaona mambo ya kidini ni haya tu. Ni sharti ununue we sadaka, ni sharti upeleke mkate na kuku msikitini kwa huku kwetu. Wewe sadaka ni sharti upike pilau waalike watu wale. Hii ni sadaka. Lakini ukimwambia mtu leo sadaka, kuna kijana yatima ataka kulipiwa fizi, ameshindwa kusoma, hii yaweza kuwa ni bora kuliko kupeka mkate na kuku msikitini. Hii hawezi kuiona ni sadaka, kwa sababu fikra zake zimefinywa kwenye sadaka iko mahala gani. Haya ni katika matatizo. Hizi ni katika pingu za kifikra ambazo zataka zipanuliwe. Leo mtu aweza kuona ni sadaka, ni lazima ajenge msikiti, hata kama kijiji watu hawatimu 500, na tayari kwenye kile kijiji kuna misikiti mitatu minne, na yeye lazima ende kaongeze watano pale pale, ambapo kijiji kile kile kunapojengwa ile misikiti hakuna nasari, hakuna madrasa, hakuna mshahara wa walimu wa madrasa nikwambieni, ambao waweza kujenga nyumba ikawalipia wale wakapata mshahara. Hakuna mathalan dispensary, mustausaf ya siha, hakuna. Hizi kwetu hizi hazihusiani na dini. Kwa nini? Kwa sababu dini mambo yake ni msikiti, ama nasari ama dispensary ama sijui nini. Haya mambo si ya dini, haya mambo ya dunia. Sasa utakuta hizi fikra za kutenganisha dini na dunia, dini na maisha, dini na siasa, hizi zimekuja kuwa ni fikra, ni pingu katika akili zetu. Twatumia resources zetu makosa na twajiona sisi twaendelea na hatuendelei, twaingia katika mikao ya kushindana. Fikra ya tatu, nitatosheka na hii mifano na nyinyi mtaipanua sasa katika jamii zetu mifano mingi. Fikratul khudhu'i lisulta. Moja ni katika fikra ya kusarenda, kunyenyekea utawala. Na hii fikra iliathiri siku nyingi katika Uislamu, ingawa leo kuna mwamko kiasi kikubwa sana, na kukapatikana na hadithi zenye kushangilia na kukatukuliwa na aya zikafasiriwa kwa kutumikia fikra hii wa ulil amri minkum, kwamba kila anayetutawali huingia katika ulil amri, na tukatukua aya atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini na mtumi na wale watawalia jambo lenu. Kwa hivyo hawa wote waliotutawali, tusinene mingi yani, mpaka wale zikojozi wote ni ulil amri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuambia atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Wengine wakaja na hadithi amepokewa Hudhaifa, siku moja amsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amwambia kutakuwa na mnongono baada yangu wa fitna, na nyinyi mutakuja kukutana na watawala, qulubuhum qulubu, nafikiri kwa katika Sahih Muslimi, qulubuhum qulubu shayatin, nyoyo zao ni nyoyo za kishetani, ingawa sura zao ni sura za kibinadamu. Hudhaifa akamuuliza Mtume, wa madha af'al au wa madha asna, nitafanya nini nitakapokuja kukutana na watu kama hao, watawali waovu kama hao, wenye nyoyo za kishetani na sura za kibinadamu? Amwambia isbir wa ati', utasubiri na utii. Wa in dharaba dhahraka, hata wakikupiga maungo yako, wa akhadha malaka, na wakatukua mali yako, fasbir wa ati', wewe subiri na uandame vile utakapokupekwa. Haya ni maneno yatakayoangaliwe vizuri sana. Hii ni hadithi yatakayoipekuliwe vizuri sana na namna ya kuitekeleza.
Sasa hii maana yake sisi ni kubaki tusarenda kila yao atupeke vile atakavyo, atuangate kitutua vile atakavyo, na ndio kukaharamishwa. Hakuna kufanya mapinduzi, hakuna thaura, hakuna sijui kadhaa. Watu wafuate na kutii tu vile waambiwa hapo. Amekuja amechukua ardhi zenu, msaidieni, mfungieni. Kama ile akikupiga kofi la upande wa kulia, mpe na upande wa kushoto. Akiangata kabati, msaidie na meza kutoka nayo. Hizi ni fikra zataka zipigwe msasa, ingawa zimevishwa nguo ya dini, lakini hii nguo yataka iangaliwe vizuri sana, zilipatikika vipi na zilipenyeza vipi, na je, watawala hawakuwa na mikono yao katika fikra hizi kuziunganisha ziingie? Haya ni katika masala ambayo yatakaangaliwe. Moja katika fikra anazozitaja Sheikh Hassan Safar ni fikra za kuharamisha kuifahamu Qur'ani ama kuizingatia. Ikaliko hii fikra, ingawa nyuma ilikuwa kwa nguvu zaidi. Utakuta Qur'ani ni kitabu kitakatifu bila shaka. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu bila shaka. Qur'ani ni kitabu hakifai kutezewa mara mia na mia moja tena. Sio tu hakifai kutezewa, sio tu ni haramu, na atakaye kukitezea kwa kitabu cha Qur'ani, kukifanyia mtezo, chaweza kumtoa kwenye dini haswa. Sio masala tu amfanya haramu. Na hii napenda kutanabahisha ndugu zangu, kuwatahadharisha. Najua hamukusudii hivyo watu wengine, lakini mara nyingine mwanadamu hughafilika, na mimi napenda kuwaghafilisha, hususan hizi comedy zinazotengenezwa siku hizi kwenye mitandao na clips. Mara nyingi tukampata mtu tukamtengenezea akawa kama comedy, na mara nyingine akawa huzisoma aya za Qur'ani kwa ndia ya shere na stihzai. Ni hatari ndugu zangu, tunataka tuwe na hadhari. Tutekeshane ni jambo zuri kutekeshana, bora tusiingie kwenye haramu. Waweza kutumia maneno ya kutekeshana, tusiingie kwenye mambo ya fuhush, maneno machafu, lakini pia tutahadhari tusiitezee Qur'ani. Hatari sana kuitezea Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu kitakatifu na ni kitabu cha kuheshimika, lakini haimaanishi tukiogope, tukikimbie kama simba. Itatuongoza vipi? Kitatupa vipi elimu? Kitatupa vipi maendeleo ikiwa sisi tutakikimbia hichi kitabu? Sharti maulamai wale wakubwa, naam, sharti wale maulamai wakubwa, lakini tafsiri kuna stage nyingi ndugu zangu. Si kila afasirio Qur'ani yeye ni mufasir. Kama mnavyoniona mimi sijafika daraja ya tafsiri, ni mdogo sana mbele ya Qur'ani, lakini nimefika daraja mfano naweza kufahamu maneno wayanenayo mufassirini. Waweza kuwa wewe Muislamu wa kawaida, mbali na kwamba huwezi kuifahamu Qur'ani na huwezi hata kufahamu maneno ya wale walioifasiri Qur'ani, wale waliobobea kama kina Fakhru Razi, kama kina Tabatabai, kama wengineo mpaka mwisho kina Tabari na wengine. Kwa hivyo kuna wengine waweza kufahamu yalonenwa na mufassirina wakayatukua wakawaletea hawa, kama kupokezana na kuyapunguza dozi kidogo. Lakini kupiga marufuku kwamba zamani kukionekana ufasiri Qur'ani wewe ni tatizo kubwa sana na nini, hapa pia ni mahala paturudisha nyuma. Na ndio utakuta leo maarifa ya Waislamu wa kuweza kuifahamu Qur'ani ni madogo sana, na tumekuwa twapinga mambo siku nyingi sana, na mambo yale yako ndani ya Qur'ani, yamedidimia ndani ya Qur'ani, na twayaona mambo ni mapia, kumbe mambo yale yamezungumzwa na Qur'ani kabla ya miaka 1400, hayakuwetwa na wazungu, na tukayaona mambo tukayaita ya wazungu na si ya wazungu, ya Qur'ani, kwa sababu ya ufahamu wetu mdogo wa Qur'ani. Kwa nini tulikuwa na ufahamu mdogo? Kwa sababu tuliekewa ngome kati yetu na Qur'ani. Ngome iitwayo jina gani? Haibatul Qur'an, qadasatul Qur'an, utisho wa Qur'ani na utakatifu wa Qur'ani ambao mimi naukubali juu ya kichwa changu, lakini sio utumike kutunyima kukifahamu kitabu hiki, utumike kukiheshimu. Tukishike kwa heshima, tusikidare bila ya udhu, tusikirushe ovyo, Tusikikate ovyo. Usiketi kuisoma Qur'ani na maguu umenyosha huku na kule. Hizo zote ni katika dharau ifanywe Qur'ani. Hiyo ndio maana ya haiba. Yani mtu akikuona wewe mbea ile Qur'ani, wewe ukiwa mbea Mwenyezi Mungu huwaje? Yatakikana na ukiwa mbea maneno yake uweje pia? Wewe unapoketi na ile Qur'ani, yani umeketi mbele ya maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mengi katika fikra nitatosheka na hii mifano minne, niingie kipande cha pili. Hizi ni baadhi ya pingu za kifikra na mifano yake ambayo ni kwa mamia tuweza kuipata, yanayohusiana na fikra, yalichangia kiasi kikubwa kuzistopisha akili zetu zisitembee na kuzigandisha fikra zetu zisifikiri, na fikra zingine utaziona zilivaa nguo ya dini na utakatifu, na fikra zingine ziliweza kupenyeza kwa sababu ya kupenda kujitetea. Na mwanadamu ala nafsihi basira, Mwenyezi Mungu atuambia walau alqa maadhira. Pili, sasa tuje katika pingu za kinafsi, na nina dakika 3-4 nimalize. Nitazianda hizi, si ndefu, lakini leo nataka tu niwanukulie maneno ya mmoja katika wanazuoni wengine sasa, ambaye pia Sheikh Hassan Safar ameyanukuu maneno haya, naye ni Sheikh Muhammad Taqi Al-Mudarrisi. Huyo ana kitabu akiita Al-Mantiqul Islami, na naomba pia chapatikana kwenye Google hiki. Naomba mkikipata kwa wale wawezao kusoma wakisome, ni kitabu kizuri na chapanua fikra. Si mantiki vile ilivyopangwa kusomeshwa madrasa ngumu, ni mantiki ameeleza zaidi thakafa na ya watu wa jumla. Huyo anena katika kitabu chake, msikilizeni, nitasoma Kiswahili moja kwa moja. Asema wengi katika wanazuoni wa mantiki waamini rai iliyosambaa ni kwamba tatizo la mwanadamu la kimaarifa na la kifikra ni tatizo la kiakili peke yake. Watu wengi hufikiri tatizo ni la kiakili tu. Utukueni mfano wa ndimu jamani. Wale wameketi siku nyingi huona hawa vijana hawafahamu masomo, wao huona tatizo la akili lao, kumbe tatizo liko kwenye tumbo. Sasa na huyu anena, wengi waamini kwamba tatizo ni la kiakili. Kwa hivyo tutalitatua vipi? Kulitatua tutalitatua kwa kuliwekea misingi ya kufikiri sahihi na elimu za kumuongoza mwanadamu anavyofikiri. Sawa mpaka hapo? Yani almushkila mushkila fikria, almushkila mushkila aqliya. Lakini Said Muhammad Taqi asema ni kinyume. Illa anna alhaqiqa, ukweli wa mambo, tatizo hiya mushkila nafsia. Leo waweza kupambana na mtu kiakili ukafikiri ni tatizo ni la kiakili, kumbe tatizo ni la kisaikolojia. Huyu ana tatizo katika nafsi yake, na ukitolitatua hili tatizo kwenye nafsi yake, huku hakufanyi kitu kwenye akili. Illa anna almushkila hiya mushkila nafsia qabla an takuna aqliya, ni tatizo la kinafsi kabla ya kuwa na akili, ya kuwa ni tatizo la kiakili. Sasa shekhe asema kwa hivyo sisi, na wafupishia Kiswahili, twahitaji kuitibu nafsi ya mwanadamu kabla ya kuitibu akili. Ehe, vipi? Asema kwa sababu hii nafsi ya mwanadamu huja ikachafuka kwa matatizo fulani, ikaja mpaka ikatawali maamuzi ya mwanadamu na akili yake, ikawa akili haina uhuru tena mbele ya nafsi. Sasa tukitaka kuikomboa akili mpaka turudi tuisafishe nafsi. Sasa tufanyeje? Hapa ndipo asema imekuja kufahamika, niwasomee ibara yake ya mwisho sasa kwa Kiarabu. Imekuja kufahamika kwamba kazi hii la tughnihi alqawaidu almawdhu'a litandhimi tafkir, haitoshi peke yake ilmu almantiq, kwa sababu ilmu mantiq ni ilmu ya kusahihisha fikra. Asema ni lazima kuongezwe elimu moja, na mimi inshallah nitatabaruku nimuongezee nyingine. Asema ni muhimu sana, asema wa min huna fa inna ilma nafsi la budda an yadkhula ka tarafin mubashirin fil mantiq. Psychology pia ni lazima iingizwe ndani ya ilmu mantiq. Yani mashekhe leo, viongozi wa dini leo, mbali na kusoma ilmu mantiq na viongozi wa kijamii katika kujua mifumo ya kufikiri na kuitengeza akili ya mwanadamu, wana haja pambizoni mwake pia washike ilmu ya inayoitwa saikolojia.
Kwa sababu watakwenda kupambana na matatizo mengine, si matatizo ya kiakili wala si matatizo ya kifikra, bali ni matatizo ya kinafsi, na matatizo ya kinafsi yataka kutatuliwa. Huyo aweza kuwa ana ukda, huyo alipigwa pengine na mwalimu kutoka ni mtoto ana miaka 7, ana hisia alidhulumiwa mpaka leo haipendi dini. Sasa wewe mpe dalili 10 za kumkinaisha dini ni sawa, hawezi kukubali mpaka umfuate urudi kwenye asili ya kinafsi. Ana ukda nafsia. Huo ni mfano mmoja tu nimekupa. Mimi naongeza pia ni muhimu leo kuitiwe na ilmu ijtimaa, kwa sababu hizi tamaduni na hizi thakafa za watu zina mchango mkubwa katika kuiziwia akili isiweze kufikiri. Hapa nitasimama, wakati umeniishia, na insha Allahu taala kesho nitazimaliza zitu hizi si zirefu, na tutaje baadhi ya mifano, na Mwenyezi Mungu atatutakabalia amali zetu na atatusamehe madhambi yetu, atawaongoza vijana zetu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.